Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima ambao ametupa na tumefika kwa siku ya leo. Nikisimama hapa nataka kuongelea kuhusu tunda la Roho. Katika ulimwengu huu kuna matunda tofauti. Na ukiangalia tunda kama chungwa, ukitoa ngozi juu utakuta chungwa liko na vipande vipande. Hivi vipande ukiwa hata na watu wengi unaweza ukakawa, ukatoa kipande kipande ukikawa. Lakini ukiangalia tunda kama mapera, halina vipande. Hili tunda mtu anaweza akakula peke yake tu. Hivyo ndivyo Wakristo inatakana tuwe na tunda la Roho ambalo liko na vipande. Na hili tunda la Roho linapatikana katika kitabu cha Wagalatia 5, mlango ni wa 22. Inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Mtu akiwa na hili tunda ambalo liko na vipande, huyu mtu hako kamili kamilifu. Na hili tunda nitaanza na kipande kimoja. Hiki kipande kinaitwa upendo. Mtu akiwa na upendo huwa anashiriki na wengine. Mtu akiwa na upendo anakuwa mkarimu. Mtu hawezi kuona mtu akisumbukana na yeye amenyamaza tu. Lakini mtu mwenye hana upendo, akiona mtu anasumbuka, hiyo ndio furaha yake. Mtu mwenye hana upendo ashiriki na wengine, hasaidii wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hiki kipande cha pili kinaitwa furaha. Mtu akiwa na furaha hata uso wake unaonekana tu. Utaona afya yake inaanza kung'ara. Mtu mwenye ako na furaha akiona mwingine amekasirika huwa anasongea mahali pale na anamfanya hata yeye akuwe na furaha. Anaweza kumfurahisha kwa kufanya stories za kuweza kumfurahisha pia yeye. Mtu mwenye hana furaha utaona uso unakunjana. Na mtu mwenye hana furaha pia afya yake inasoroteka. Hata akiwa na miaka kidogo utakuta ashazeeka. Maana hako na huzuni kila wakati. Na mtu kama huyu ni rahisi sana kufanya mwingine naye akuwe na huzuni kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongelee kuhusu kipande cha tatu. Hiki kipande ni amani. Mtu mwenye ako na amani hataki vita. Mtu akiwa na amani huwa anafanya wengine pia kuwa na amani. Mtu mwenye hana amani ni mtu wa kufuruka wengine sana, ni mtu wa vitina sana. Huyu mtu anasumbua dunia mzima, maana anataka akoseshe hata wengine amani kwa sababu yeye mwenyewe hana amani. Na mtu kama huyu hawezi ishi hata na watu, maana akiishi na watu, watu wanakosana sana. Huyu mtu mwenye hana amani. Bwana Yesu asifiwe. Hiki kipande cha nne kinaitwa uvumilivu, yani patience. Mtu akiwa na uvumilivu mambo yake yanaenda sawa, maana hata mtu akimwambia kitu chenye unataka nitakuja kukufanyia mwezi ujao, yeye huwa anavumilia tu. Hata Mungu akikawia kumsaidia, yeye hana haraka. Yeye anavumilia mpaka wakati Mungu atamsaidia. Lakini mtu mwenye hana uvumilivu ama patience, mambo yake anakatakata tu. Yaani anaweza hata kumkufuru Mungu, maana Mungu amechelewa kumsaidia. Na hata mtu akikosa kumsaidia pia ananena mambo mengi sana kwa mdomo, maana hana tunda kipande cha uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niende kwa kipande cha tano, kinaitwa utu wema, yani kindness. Mtu mwenye ako na utu wema anaanza akiwa mdogo, mtoto mdogo. Utaona tabia zake vile siko, za tabia mzuri. Huyu mtu mwenye ako na utu wema akifika mtu mkubwa pia utaona matunda yake vile inaenenda. Kitambo sana nikiwa mdogo, nilikuwa ninaona hata mwanamke akiolewa mahali anakuwa na uoga zaidi. Yaani ananyenyekea kabisa mpaka hata akiletewa chakula hawezi akakula, anaogopa. Hata akimeza chakula kikafanya kwa shingo kwetu, hawezi akakula tena, ananawa. Lakini leo hii mtu akiolewa, akiletewa hata kuku atakula na mafupa yote. Maana utu wa zamani ulienda. Na mtu mwenye hana utu, yani kindness, akienda kama ukeni, utaonea kwa matunda, kwa tunda lake. Maana kwa ukeni utakuta kuna vyakula karibu hata mara 15. Utakuta ukali, mchele, utakuta hata pilau, utakuta mboka, utakuta mboka ya majani, utakuta hata cabbage, utakuta nyama ya kila aina na kila kitu. Lakini huyu mtu mwenye hana utu wema, utakuta akichukua sahani ataanza kung'ong'ota hizi vitu zote mpaka afike meza ya mwisho. Utakuta sahani imejaa na hawezi akamaliza. Anapokaa chini akikula akimaliza, hata amalizi vyenye vinabaki sasa, anaanza kuokota tena masahani za watu wengine akisema anapelekea umbwa. Anachasa kikapu kinacha. Na ukimfuata nyumbani utakuta hata nyumbani umbwa hakuna. Yeye mwenyewe ndiye amejifanya umbwa. Lakini nataka niulize swali moja. Wakati mtu anafanya hii tabia, anang'ong'ota masahani za wengine akiweka kwa kikapu anaenda nazo, tutajua ni mtu mzuri ama anaenda kufanyia nini? Wacheni senu kabisa. Hii tabia inatakana iondoke kabisa kwa watu. Maana mtu mwenye ako na utu wema, akienda kama ukeni, atakula kiasi chenye kimemtosha. Ataachanisha hapo. Maana lile boma liko na watoto pia, wanahitaji wakule. Lakini ikiwa mtu anasanya akiweka kwa vikapu, utakuta sasa hata heshima hakuna. Watu wanaanza hata kumuogopa, kumuita hata ukeni. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niende kwa kipande cha 6 ambacho kinaitwa faith. Fadhili. Fadhili ni goodness. Na mtu mwenye ako na fadhili, ako na moyo wa huruma sana. Na huyu mtu huwa anahurumia wengine sana. Akiona mtu akilia, yeye pia analia. Akiona mtu amepungukiwa, yeye hushikwa na huruma sana na kusaidia. Ako na mkono mkunjufu sana huyu mtu. Lakini mtu mwenye hana fadhili, hana huruma yoyote na mtu. Huyu mtu akiona mtu anateseka, hiyo ndio furaha yake. Huyu mtu akiona mtu ako na matatizo kani, anatembea akicheka, akifurahi sana, akisengenya, akisema kila aina ya vituko kwa huyu mtu. Maana ndani mwake hana moyo wa fadhili. Hana kipande cha fadhili. Bwana Yesu asifiwe. Nikienda kwa kipande cha 7 kinaitwa uaminifu. Uaminifu ni kitu mzuri sana. Utakuta hata watu wakiishi pamoja wanaaminiana sana. Utakuta hata mtu anasema kwa familia, hata unipike sitoki, niko hapa, maana nimekuamini. Lakini utakuta mtu mwenye hana uaminifu, yani faith, sana sana utakuta kwa hii masimu, mtu anaweza amekaa kwa watu mahali, simu ikilia utakuta anachomoka na simu anaenda mpaka kwa choo. Na kule penye anaongelea kwa choo hajui kwamba pengine kule nje kuna mtu amesimama anamngoja atoke kwa choo, anamsikiliza. Lakini mtu mwenye ako na uaminifu, hata simu ikililia hapa, utakuta anashika simu yake anaongea mambo yake na anamaliza. Hivyo basi watu wamekosa uaminifu hata kwa kila kitu. Maana hata mtu mwenye hana uaminifu akiokota hata pesa ya mtu hawezi akamrejeshea. Anasema Mungu ni mwema, nimefanikiwa siku ya leo. Lakini mtu mwenye ako na uaminifu akiona pesa ya mtu imeanguka ataokota amrejeshe. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kwa kipande cha 8 ambacho kinaitwa upole. Kunyenyekea. Mtu mwenye ako na upole huwa ananyenyekea. Na ananyenyekea pia mbele za Mungu. Kunyenyekea mbele za Mungu ni kufanya yale Mungu ambaye anataka, kupitia kwa utoaji na kila kitu. Lakini mtu mwenye hana upole hachali. Yeye ako tu. Hata wakisema kanisani tutoe hiki kitu, yeye hatoi. Wakisema tufanye hiki, yeye hana haja. Huyu mtu mwenye hana upole, yeye huwa anakaa tu, yani kibinafsi yake tu. Na mtu mwenye ako na upole, huyu mtu anafanya chochote chenye kinahitajika hata kwa kanisa. Na kuna watu wengine wako na upole, upole ule wa ukweli. Na wengine wako na upole ule ubaya. Maana anaweza kujifanya yeye ni mpole, lakini ndani ya moyo amepanga mambo makubwa sana ambayo mwanadamu hawezi kuyajua. Hivyo basi inatakana tuwe na upole wa ukweli, sio upole wa kuweza kujinyamasisha hapo na kumbe tunapanga makubwa ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunda la 9 na la mwisho linaitwa kiasi. Kiasi ni self control. Hii kiasi inatakana mtu akue na mioyo mara mbili, yani moyo wa kuweza kusema fanya hili na moyo mwingine unasema usifanye, moyo wa Mungu, roho ya Mungu. Yani akitaka kutamka mabaya Hii self control nayo inamwambia usitamuke. Na unakuta huyu mtu maisha yake yanakuwa mzuri, maana hawezi akatamka mambo mabaya ovyo ovyo. Hawezi akafanya vitu vyenye havieleweki, maana ako na roho ya kuweza kumcontrol kufanya mambo mazuri. Huyu mtu mwenye hana kiasi, huyu mtu anafanya mambo makubwa sana, anakuwa mkaidi sana. Akitaka kufanya chochote kibaya anafanya tu, maana hana roho ya kuweza kumcontrol asifanye. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na mtu mmoja, jirani mmoja, kitambo kiasi. Wakati huo watu walikuwa wanaishi kwa nyumba za nyasi. Watu walikuwa fukara siku hiyo sana, inji ilikuwa ichaerefuka sana. Huyu mtu alikuwa amefanikiwa, amejenga kwake boma kubwa sana, na akafenzi kabisa, hata mtu ukitaka kuangalia ndani huwezi kuangalia. Na huyu mtu alikuwa amejenga nyumba nzuri sana, lakini unaionea uchu peke yake. Huyu mtu alikuwa ameunda keti, na kwa keti ameandika humbwa kali, hakuna chenye utanisaidia na hakuna chenye mimi nitakusaidia. Sasa watu walikuwa wakipita kwa barabara, wakifika mahali pale wanasoma ni humbwa kali, hakuna chenye utanisaidia na hakuna chenye nitakusaidia. Watu wakaogopa mahali pale. Ikaonekana maskini wanataka waende mahali pale kibarua, lakini wakifika kwa mlango wanakutana na maandishi alafu wanarudi nyuma. Huyu mtajiri akaendelea na hiyo tabia yake, hata watu hawamuoni. Akitoka anatoka na gari, akirudi anafunga geti yake. Mtu alikuwa akipita mahali pale anaona ni kama umbwa itamfukuza umbwa kali. Lakini siku moja ilipomfikia, huyu mtu alianza kupika mayowe ndani ya compound. Majirani walipokuja wakapata amefungua geti wazi. Akaambia majirani, ingieni munisaidie. Majirani wakamwambia, hapa kuna umbwa kali na hakuna chenye tutakusaidia na hakuna kitu chenye wewe utatusaidia. Kila jirani alipokuja alikuwa anamwambia vile vile, umbwa ni kali, hakuna chenye tutakusaidia na hakuna chenye wewe utatusaidia. Basi huyo jirani akajua ya kwamba kukuwa na tunda la Roho kumbe ni vizuri, tunda ambalo liko na vipande la kuweza kukawia wengine: upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Alipokuwa amebaki peke yake, aliita matosi wengine, matosi kukuja kumsaidia, lakini walichukua muda. Hivyo basi alijifunza kitu kimoja na akafungua geti ikakuwa wazi, na akaambia maskini, mnaweza mkaingia mkanifanyia kazi. Nataka niulize msikilizaji wangu ambao unanisikiliza kila upande, tunda lako ni tunda ambalo liko na vipande vingapi? Manake kuna tunda ambalo liko na vipande 7, lingine liko na 6 na hata lingine halina. Sasa nataka niulize msikilizaji wangu, tunda lako liko na vipande vingapi ambavyo unaweza kawia yako wengine? Na Mungu awabariki.